Na hii ni Mnyalu TV.
Baada ya kuweka vijembe siku ya jana ambavyo havikujulikana na mlenga nani, hapa namzungumzia Kajala. Unafahamu ametrend kwa hizi siku tatu mfululizo baada ya kukutana Harmonize viwanjani kwenye mashindano ya Samia Cup na Harmonize kumkumbatia hadharani na watu kujiuliza labda mahusiano yao yanaweza karudi. So leo kwenye Insta story yake amekuja kuweka picha ambayo inaonyesha mwanaume akiomba msamaha, then amekuja kuweka na wimbo wa Zuchu ule Nisamee, ni kama msamaha unaombwa hapa. Na kwenye template caption ambayo imeandikwa hapa imeandikwa nchini Japani unaweza kumwajiri mtu aombe msamaha kwa niaba yako. So kwa namna ambavyo mambo yanaendelea, watu wamejiuliza na kuweka mawazo yao tofauti. Huu msamaha inawezekana labda Harmonize anamuomba Kajala wasameane, na kama unakumbuka vizuri Juma Lokole alifanya interview, kama upita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana nayo. Alisema mara kadhaa Harmonize amekuwa akitamani mambo yaishe kati yake na Kajala na wawe sawa, wazungumze, kusiwe na beef, kusiwe na kitu chochote kati yao. So inawezekana pia Harmonize akawa anamuomba msamaha Kajala, au Kajala ameomba msamaha kwa vijembe ambavyo aliviweka jana kwenye ukurasa wake Instagram. Kama umepita utaona ameandika kama mtu akiachana na wewe basi achika. Vitu vingi sana alivyoandika na watu wengi kuvidedicate kwa Harmonize, kwamba Harmonize anajipendekeza sasa hivi kwa Kajala. So ameweka hiyo nyimbo na hiyo template hapo, ukipita kwenye Insta story yake utakutana nayo, na mpaka sasa hivi haijulikani muafaka wa Harmonize na Kajala baada ya kukumbatiana nini kiliendelea. Juma Lokole alisema kuna kitu ambacho kilitokea, lakini unajua watu ambao walikuwa wapenzi, walikuwa wanapendana, akifika kwenye moment kama ile labda kuna kitu kinaweza katokea huko mbele. So tunasubiria pia kuona kwa Harmonize atazungumzia kitu gani baada ya Kajala jana kuweka vimaneno na sasa hivi amekuja na jambo lingine tena la kuomba msamaha. Lakini kuna wengine ambao wanasema labda huu msamaha anamuomba mpenzi wake mwingine, kwa sababu Juma Lokole pia alizungumza na kusema baada ya Harmonize kumkumbatia Kajala, mume wake ambaye alisema yupo China alimind na kukasirika sana kwa hilo tukio. So una mtazamo gani? Nijuze hapo kwenye sema comment, uniandikie, uniambie mtazamo wako ni upi, na nikukumbushe tu subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Na hii ni Mnyalu TV.